Naitwa Ndele Mwaselela, ni mkurugenzi wa shule za Patrick Mission, Sierra na Jordan. Leo tutatoa salamu kwa niaba ya taasisi zetu zote tatu, Patrick Mission, Sierra na Jordan, ambazo kazi yake ni kutoa huduma ya elimu, lakini kazi yake nyingine ni kwenye malezi, kazi yake nyingine ni kuunganisha Watanzania katika utaratibu au kwenye hali ambayo kuhubiri amani. Kwa hiyo taasisi zetu zinawatakia Watanzania wote Pasaka yenye amani, mshikamano na upendo. Kipindi hiki ambacho watoto wetu wako manyumbani, tunawasihi wazazi waendelee kuwalea katika misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha maarifa. Tunaamini sisi kama taasisi tumeweza kuwafikisha hapo ambapo wamefika, na kwa sababu tunaamini tunawajenga Watanzania ambao watakuja kesho huku kwetu mtaani au watakuja kwenye jamii kutumikia jamii, tunaamini tunapanda mbegu ambazo zitakuja kuota kwa ajili ya chakula cha watu wengi. Kingine ni kusisitiza hali ya amani, hali ya amani kwamba amani ndio tunda pekee ambalo huwezi ukalipata sehemu yoyote. Taasisi zetu kwa pamoja zinawaomba Watanzania kuitunza amani yetu kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote. Maanake tuungane na viongozi wetu wa nchi kwa namna ambavyo wanaweza kuipeleka amani yetu, na sisi kama taasisi na kama walezi, kama wazazi, tuendelee kusimamia neno amani. Tuwaunganishe watu badala ya kuwagawanya, tuwasamehe watu wanaotukosea, lakini tuwakusanye watu ambao wao wametoka nje ya mstari. Tuendelee kuwalea, manake Yesu Kristo ambaye ndio sikukuu tunaisherehekea aliwasamehe watu hata wale waliompiga, hata wale waliomtundika msalabani. Yeye aliongea lugha moja tu kwamba wote amewasamehe, na sisi tuwe na lugha hiyo. Pasaka hii itumike kama kuwaunganisha watu, kuunganisha jamii, kupendana, lakini iunganishe jamii na matukio yaliyo salama, iunganishe jamii na amani ambayo hatuwezi kupata nchi nyingine. Kwa namna ya pekee tunaamini nchi yetu iko salama, na kwa namna ya pekee tunaamini Watanzania wote wanafurahia amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini hawezi kupoteza kwa namna nyingine yote. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi, agenda namba moja iwe ni amani, lakini agenda namba pili iwe tuwe tunatoa vitu moyoni, tunasamehe wale ambao tunaona watu hawakutenda kama tulivyokuwa tunataka sisi. Tuwaunganishe ili iwe ni ujumbe kwa Mungu, kwa sababu wote tunaishi duniani, lengo moja tu, tuje tumfikie Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametualika kwenye neno moja tu la kupendana, na kupendana ni lazima muishi wote kwa pamoja. Kwa hiyo hawa wanaotoka nje ya mstari tuwarudishe ndani ya mstari. Hawa watu wanaohubiri utengano tuhubiri umoja. Naamini tutahubiri kwa pamoja watu wengi sana, na sisi kama shule tutaendelea kuzingatia misingi ya uzalendo, misingi ya amani, misingi ya elimu bora, misingi ya elimu ambayo inataka watu wakae pamoja, inataka upendo, inataka amani. Kwa hiyo kwa Watanzania kwa ngazi zetu mbalimbali tuendelee kuhubiri kwa mtu mmoja mmoja, vikundi, taasisi, vyama vya siasa, vyote muendelee kuangalia kwamba kilichotuleta Tanzania ambacho kitatuunganisha na Mungu ni amani. Mambo mengine hayatakuwa na faida kwa Mungu. Mungu anataka watu wote wawe kitu kimoja. Kwa hiyo tuendelee kuwa kitu kimoja, na tunaamini hakuna mshindi kwenye swala la utaifa. Utaifa, kila mtu anahitaji kutoa neno salama. Kwa hiyo yule anayeumia naye akubali kwamba wakati wa kuumia ni wa kusamehe sasa, na yule ambaye anaona anaumiza anayekubali kwamba wakati wa kuumiza sio salama, ni sasa, ni wakati wa kuishi kwa pamoja, ili tuishi na nchi ambayo itakwenda kwenye mtakabali ambao Mwenyezi Mungu alitubariki na atujalia. Kwa hiyo niwatakie Pasaka njema yenye umoja. Naamini mkiungana kwenye familia zenu, mkiungana kwenye taasisi zenu, Mkiungana watu mmoja mmoja, mtaweka tunda kubwa sana la amani ya nchi yetu. Nchi yetu inaundwa na kitu adimu, amani. Amani ndio kila kitu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kwa ujumla wenu, muendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuishi kwa amani ili vizazi vyetu vije kufurahia kama na sisi tunavyofurahia sasa. Tunaweza tukafanya shughuli, tukaendesha mambo yetu kwa sababu Tanzania ipo salama.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya 3 kitaifa matokeo ya kidato cha 6. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha 6 mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha 5 mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha 6 na cha 4.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.